Standard gauge inayotoka Dar es Salaam Tabora hadi Mwanza na Tabora kuja Kigoma. Tunataka miaka inayokuja mtu anatoka hapa na treni ya kisasa inayokimbia kilomita 160 kwa saa, anapasua mpaka Dar es Salaam. Lakini pia tuna mpango wa kupanua tena huu uwanja wa ndege wa Kigoma, kwa sababu ndege zinazotua hapa ni Bombardier tu. Tunataka hata Airbus ziwe zinatua hapa. Kwa hiyo tutauongeza urefu. Lakini kuna faida. Ndege ina faida kubwa katika maendeleo. Nimefurahi hapa nilikuwa naonyeshwa picha. Ninyi wajanja kweli watu hapa. Ikimuonyesha ZITTO anateremka kwenye ndege ya Bombardier. Nikafurahi nikasema maendeleo hayana chama. Hata waliopinga ndege kumbe wanapanda. Yeba. Nimeshangaa ninyi wajanja kweli watu wa Kigoma. Hii mlipanga kunionyesha mimi? Si mngemuonyesha mwenyewe? Kigoma oye! Ndege oye! Kwa hiyo katika swala la ndege tumepanga kuupanua huu uwanja ili Watanzania wawe wanaamua akiwa anatoka Kigoma anakwenda na usafiri gani. Lakini huku pia kuna hifadhi katika ziwa Tanganyika. Tutajenga pia bandari katika Karema, Kabwe, Kasanga ambazo ziko kwenye mkoa wa Rukwa na Katavi. Usafiri wa ndege ndugu zangu ndio utawaleta watalii. Mna mbuga za wanyama hapa. Kuna Mahale, kuna Gombe, lakini pia kuna Kigosi ambayo tumeianzisha miaka michache iliyopita. Tunataka ndege zikija hapa ziwalete watalii, waende kwenye mbuga zetu, waache dola hapa. Huo ndio uchumi wa kisasa. Tunataka watalii wanaoenda Arusha na Kilimanjaro idadi ile ile waje Kigoma. Vijana wetu wapate pesa kwa sababu ya utalii. Na utalii ni sekta mojawapo inayoajiri watu wengi. Katika miaka 5 iliyopita imeajiri watu milioni 4. Kigoma, vijana wa Kigoma tunataka wafaidike na utalii. Lakini hata hizi ndege zimetengeneza ajira. Walioajiriwa kwenye ndege tu, wale marubani, mainjinia ni zaidi ya 500. Achana familia zao, achana kwenye vituo wanavyokwenda kutua. Na ndiyo maana tulinunua ndege 11, 8 zimeshafika, bado 3, lakini katika miaka 5 mingine tunanunua ndege zingine 5. Watalii wanakuja nchini kwa sababu ya ndege, na nchi zilizo na ndege zake ndio zinaongoza kwa kuwa na watalii wengi, ikiwemo Morocco na Misri. Ndiyo maana sisi hatuwezi tukabaki nyuma tukaambiwa watu ukinunua ndege hati ni luxury, wangapi wanapanda? Yale ni mawazo yaliyopotoka. Tunapoleta madawa hapa ya wagonjwa kwenye hospitali za hapa Kigoma, hatutumii magari, ni ndege inaleta mara moja. Wale wanaotibiwa pale watasema ndege haifai. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 tumejenga mahakama kubwa sana hapa.
Na nimepanga kesho kuifungua.